Hii maneno ya huyu daktari anaitwa Dr. Victor Mutiso, na ni mzuri Kenyans to know. Huyo mama aliuawa kwa sababu kuna watu walikuwa wameiba shamba yake, walitaka kuuza 1.5 billion, wakaona ndio wauze, lazima auawe. That was the motive, kwa sababu huwezi ua mtu bila sababu. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo, wanalindwa na Chief Inspector Mulwa, na yeye analindwa na Kimani Ichung'wah, ndio anamdefend asitolewe hapo. Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mmekosana kibiashara ama bibi na bwana mmekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi, kila polisi 500,000. Hawa watatu walilipwa 1.5 million, wakaenda wakaua huyu mama. Polisi wale ambaye wamekuwa trained to protect life and property, wale ambaye wanalipwa mshahara na Wakenya kulinda Wakenya, ndio sasa wako pale wanakodishwa. Ukitaka kuua mtu unawalipa, wanaenda wanaua mtu. Siku ulisikia kuna bunduki zimeibiwa siku ya Gen Z. Hakuna bunduki, ni hao polisi walijifanya zimeibiwa, ziko hapo hizo sasa, kwa sababu zimeondolewa kwa rekodi ya serikali, ndio hao police officers wanapewa, wanaenda wanaua watu. Huyu Chief Inspector Mulwa ndio mwenye kusimamia hao polisi, Ichung'wah ndio anamsimamia. Ile maneno yote yanafanyika hii Kenya ya uharibifu imepangiwa Kikuyu Police Station. Na ndio tunasema that police station must be dismantled. Tunataka kuambia IG atoe huyo OCS and all those police officers, na atuambie tangu hizo bunduki zilisemekana zimeibiwa, uchunguzi umefika wapi? Kwa sababu bunduki ya askari ikiibiwa, within one year we should have a report.
Another shocking revelation from the former Deputy President Rigathi Gachagua, who serves as the DCP party leader, today was in a church in Kiambaa, where he revealed what has been happening and how Mutiso was killed. Remember, Rigathi Gachagua is the one who asked the DCI boss Amin to come out and name the police constables who were involved in the killing and those who transported them. A day after the Amin, that is the DCI boss, came out and actually named the same people Rigathi Gachagua was talking about. So today, he has also shocked Kenyans about some expose about how Amin, DCI boss, Kipchumba Murkomen, Eliud Lagat, and DIG Douglas Kanja, they collaborate to kill, to assassinate Kenyans in different parts of the country. According to Gachagua, DCI boss Amin Mohamed always try to cover up those assassinations and killings when they happen. He has also assured those who feed him with information that they should not fear. He will protect them, he will protect their information, and he knows how to work and how to expose the information has been given from the government. Remember, Gachagua has been moving across the mountain, even if it seems like he has toned down on attacking the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, who also retaliated, said that he will never abuse Gachagua. This has come as a surprise, as many are saying they may soon unite against President William Samoei Ruto in the mountain. Let's listen to the former Deputy President Rigathi Gachagua's revelations.
Walitaka kuuza 1.5 billion, wakaona ndio wauze, lazima auawe. That was the motive, kwa sababu huwezi ua mtu bila sababu. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio Inapangiwa mauaji yote Kenya, mambo yote, wale askari wanaua watu wako hapo, wanalindwa na Chief Inspector Mulwa, na yeye analindwa na Kimani Ichung'wah, ndio anamdefend asitolewe hapo. Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mumekosana kibiashara, ama bibi na bwana mmekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi, kila polisi 500,000. Hawa watatu walilipwa 1.5 million, wakaenda wakaua huyu mama. Polisi wale ambaye wamekuwa trained to protect life and property, wale ambaye wanalipwa mshahara na Wakenya kulinda Wakenya, ndio sasa wako pale wanakodishwa. Ukitaka kuua mtu unawalipa, wanaenda wanaua mtu. Siku ulisikia kuna bunduki zimeibiwa siku ya Gen Z. Hakuna bunduki ziliibiwa, ni hao polisi walijifanya zimeibiwa. Siko hapo. Hizo sasa, kwa sababu zimeondolewa kwa rekodi ya serikali, ndio hao police officers wanapewa, wanaenda wanaua watu. Huyu Chief Inspector Mulwa ndio mwenye kusimamia hao polisi. Ichung'wah ndio anamsimamia. Ile maneno yote yanafanyika hii Kenya ya uharibifu imepangiwa Kikuyu Police Station. Na ndio tunasema that police station must be dismantled. Tunataka kuambia IG atoe huyu OCS and all those police officers, na atuambie tangu hizo bunduki zilisemekana zimeibiwa, uchunguzi umefika wapi? Kwa sababu bunduki ya askari ikiibiwa, within one year we should have a report. Sasa juzi walikuwa wanataka kublame vijana wawili, moja ya bodaboda na mwingine ya gari, vijana ya jamii yetu. Wale ambayo waliua watu ni watu ya Murkomen, watu ya kwao, police officers. Polisi wakanitafuta wakaniambia hawa watu wanataka kufunikwa na Murkomen na DCI. Na ndio huyu DCI nikasema ni mtu ya cover up, nikamtangaza. Akaamua sasa vile nimetangaza aende atangaze hao wawili, lakini aokoe polisi. Nikatangaza polisi na nikamwandikia inbox, nikampatia majina hayo polisi, nikamwambia ukimaliza taarifa kama utangazi, mimi nitatangaza. Akawataja, wameshika tu mmoja. Huyu mmoja anaitwa Inspector Sang. Siku ya Thursday alishikwa hapo Thogoto. Murkomen akapiga simu akawachiliwa. Huyo mwingine anaitwa Collins Kiplagat, alishikiwa pale on your way to Mombasa pale Mazeras. Murkomen amepiga simu amewachiliwa. Sasa tunakuuliza DCI, these police officers are in Kenya, they are killers. Wameua daktari. Wewe mwenyewe umesema ni hao walimuua. Kwa nini unawashika? Unaambiwa na Murkomen uachilie hawa. Sababu ya huyu inspector kuachiliwa ni kwa sababu anasema atatoboa maneno. Yeye ndiyo aliongoza ile kikundi ilipiga ACK Witima Church Othaya. Yeye ndiye aliongoza kikosi ilivamia kanisa yetu ya ACK All Saints Cathedral. Sasa anasema akikamatwa atatoboa maneno, so amewachiliwa. So tunauliza huyu daktari ameuawa atapata justice namna gani? Wale tulipigwa kanisani.